Imetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa, sare tasa ya bila kufungana kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Unadhani leo Azam walikuwa bora haswa kiasi gani wameweza kumzuia Young Africans mwenye makucha makali kupata alama katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa?
Kwanza tukubaliane hapa, Azam leo hajakuwa bora. Refari amewasaidia Azam kabisa.
Hapa.
Na ndio maana mimi siku zote wanasema marefali wanalipwa walipwi au wanaamua kuchukua chao mapema. Unajua tuwe wa kweli. Huyu Azam kila Yanga anaposhika mpira basi inakuwa ni faulo ama ni offside. Marefa kwa mpira huu unapolazimisha kwamba Yanga aweze kutoa sare au aweze kufungwa, huu mpira wetu huwezi kukua. Na ndio maana mimi nasema siku zote marefali waache mapenzi. Unajua, hebu ambie wana Yanga wote sasa hivi wana vita. Yanga sasa hivi wana vita kubwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Vita ya namna gani tena?
Watu wanalazimisha Yanga apoteze alama. Sio kwa unajua, of course kwa namna fulani ukiangalia mechi hawa marefali wamekuja na maagizo, mpira uchezeshwe hivi.
Leo kuna mtu karazimishwa.
Sisi wote tunaangalia mpira duniani kote, lakini kwa mpira huu Yanga Afrika analazimishwa afungwe au atoke sare, ili jambo sio sawa. Kwa sababu unaweza kusema kwamba Azam wameingia kimkakati, lakini hebu angalia yule refari alikuja na maagizo yake. Kwa mpira namna huu hawezi kukua, hawezi kukua.
Alama tatu nyuma ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kila shabiki wa Simba nikimgusa anakwambia walikuwa wanahitaji hizi mbili mtu wa kuweza kuzipunguza. Baada ya hapa tatu za Simba Sports Club zipo kwa upande wa Yanga Africa.
Unajua mashabiki wote wa Simba leo hii tumefurahi Yanga kupoteza alama kabisa, lakini hebu tuongee ukweli.
Hadi wewe umefurahi.
Mtu kama anapoteza apoteze kwa uwezo wake, lakini sio mnalazimisha kwa kupitia marefali kama hawa. Mashabiki wa Simba leo tulikuja na mkakati maalum. Ndio maana unaweza usishangae kuona uwanjani tulikopo wengi. Mashabiki wa Simba leo tulikuwa tuna mkakati tumsaidie huyu Azamu ili aweze Azam naye kufanyaje kupata sare ama kuweza kushinda mchezo. Ili jambo limefanikiwa. Lakini kwa maslahi mapana ya mpira wetu tusilazimishe kwa marefali kama hawa. Leo mimi nimesikitika kuona Yanga wamewekewa dawa vyumbani. Of course wote tumeangalia ile clip, Yanga wamegoma kuingia na hivi vitendo vya kukemewa. Haijalishi kwamba Yanga atapoteza alama, lakini kwa maslahi mapana mpira wetu Yanga atendewi haki. Na hili jambo sio zuri. Unajua leo hii Yanga anapotoka sare watu wanashangilia, wanafanya sherehe. Tulianza sisi Simba na si ajabu kesho Azam wakafanya sherehe. Azam nao wakachinja kwa sababu wamepata sare na Yanga. Na ndio maana mimi nazungumza kila siku, huyu Yanga sio level yetu. Huyu Yanga inatakiwa aondoke kwenye ligi yetu, kwa sababu Yanga haiwezekani tunacheza ligi moja alafu bado tunamfanyia fitna. Alafu bado huyu Yanga mwenyewe inaonekana si hatumwezi kihalali. Na ndio maana tunamletea fitna hivi, tunanunua marefali, kiwemo tunapulizia dawa ili mradi Yanga apate sare. Sasa wangefanya yote wangepata pointi 3. Lakini wamefanya yote haya lakini bado wameshindwa kupata nini? Pointi 3. Hawa Yanga
Kwa kuna namna moja Simba wamefurahi.
of course, mashabiki, ndio maana kama nilivyokuambia awali, mashabiki wa Simba wote tumefurahia sare ya Yanga. Lakini mimi nasikitika sehemu moja. Kwa nini tunatia dawa vyumbani? Huu mkakati tuliofanya tumefanikiwa, lakini sio sahihi tulichokifanya, ikiwemo kununua marefali. Unajua, hebu tuwe wa kweli kabisa.
Nani amenunua waamuzi sasa?
Huu mkakati tuliofanya, ikiwemo si mashabiki wa Simba na Azam, tumefanikiwa leo kupata sare na Young Africa, ikiwemo kwa support ya ndugu zetu Azam. Lakini hii mechi ya leo wakiangalia kimataifa, ule refari alivyochezeshwa, of course, na unaweza kuangalia jinsi Yanga alivyoikiwa dawa vyumbani. Brother, tunaweza tukaja tukapigwa lungu. Tunalazimisha Yanga Afrika apoteze. Matamanio yetu kuna Yanga anasimama, lakini sio kwa mwenendo huu. Huu mwenendo ni mbaya. Tunapofanya hivi hatusaidii mpira wetu. Kama Yanga atafungwa afungwe, ndio matamanio yetu, lakini afungwe kihalali. Yanga asilazimishwe kwa mwenendo huu, ikiwemo marefali kununuliwa, ikiwemo na vyumbani kuingia dawa. Kuna mwana Simba gani ama mwana Azam gani atabisha hilo kwamba Yanga hawajapuliziwa dawa vyumbani, na kama refari hajawabeba Azam? Ili jambo kwa maslahi mapana ya mpira wetu, ili jambo halifai.
Bwana, mimi nataka tu nifahamu jambo kutoka kwako hapa kwa kumalizia tu. Penalty ya mwisho ile ilikuwa ni dhahiri. Ulikuwa ni mkwaju wa penalty ule ama mwamuzi aliona tu kuwa favorite kwa upande wa Azam?
Unajua ndio maana mimi kama nilivyokuambia awali, ndugu yangu, unaponioji mimi nimenyoka.
Huyu refari hastahili kuchezesha ligi kuu. Kama amekuja na maagizo, lakini kama ndio uwezo wake, huyu refari hafai. Kwa sababu haiwezekani amewanyonga, hakuna foul yoyote ambayo alifanya in favor kwa Yanga. Yote amewanyonga. Unaweza kuona offside zile, unaweza yani ule refari kwa kweli, ndio maana mimi naelewa kwa nini wanafungiwa. Na huu ni mkakati ndugu zangu wa Simba na ndugu zangu wa Azam, tunafurahi tumeshirikiana. Yanga Afrika akapoteza pointi 2, lakini kwa maslahi ya mpira wetu hili jambo halifai. Hili jambo baya. Huyu refari ujue tunafanya mambo kama haya, wakija kuona FIFA ama CAF wenye mpira wao, kuna lungu litakuja. Na lungu likija aliji tu kwa Simba au kwa Yanga, kwa hata Tanzania Prison nao wanapata adhabu hii, ligi yetu itafungiwa. Na ndio maana nasema tuache haya mambo. Huyu Yanga Afrika tukubali kwamba ametuzidi. Tunapomlazimisha afungwe ama tunapomlazimisha apate sare kama hivi, ikiwemo kununulia marefa, hili jambo halifai na hili jambo baya.
Shukrani sana.
Asante.